Na hayo yakijiri, uzinduzi rasmi hospitali kuu ya mafunzo, rufaa na utafiti wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta umefanywa leo katika hafla iliyojumuisha wakuu wa Wizara ya Afya na Chuo Kikuu cha KU. Hospitali hiyo ilifunguliwa mnamo Oktoba mwaka jana kusaidia kufanikisha ajenda ya kutoa huduma za afya kwa wote, lakini ufunguzi rasmi ukaahirishwa mara kadhaa kutokana na janga la COVID-19. Hospitali hii yenye jumla ya vitanda 650 vya kulaza wagonjwa pamoja na vitengo tofauti vya huduma maalum ikiwemo matibabu ya saratani na figo imepewa hadhi ya level 6 sawa na ile ya Kenyatta. Uzinduzi huo una maana kuwa wagonjwa hasa wa saratani watapata huduma bora zaidi katika gharama nafuu.
And basically here.
Eventually transmitting to the doctor.
Oh, that's fantastic.
Yes, so now briefly, time of research, you can always understand where patients are coming from. That once this information is
My administration continues the rollout of the universal health coverage as one of the pillars of the Big Four agenda. Fundamental engagements like today will become more common, and our nation will no doubt see a marked improvement in the quality of healthcare infrastructure, while also securing expansion in access and affordability of healthcare services across the entire country. As many countries now continue, especially countries around our region, to ease their international travel restrictions, I also look forward to this facility being able to serve as a local hub for medical tourism, particularly for persons who wish to combine and receive world-class medical care, while at the same time sampling Kenya's touristic attractions as well as our unique cultural experiences.